Mtavuna mlichopanda, mtavuna mlichopanda. Kama utageuka mwaka huu watapata shida.
Nafanya jambo
Na mkali wao usifikiri hana akili, ana akili. Bro, sisi tuna wazazi wetu. Sikiliza, sikiliza.
Kwamba tulikuwa hatufahamu hali ya mama mzazi wa mkali wenu kwamba anaishije na anakula nini.
Ndugu mwandishi, sikiliza, sikiliza.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, e bana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta braza hapa azungumze ama aweke sawa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kati ya mkali wenu na wazazi wake. Inasemekana kwamba mama mzazi wa mkali wenu anaishi maisha magumu sana, na taarifa zimesambaa sana kwenye mitandao kwamba mama mzazi wa mkali wenu anakula ugali na sukari. Braza, mambo vipi?
I see mambo fresh ndugu yangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Poleni sana.
Mimi nashukuru mwandishi, kwanza kwa majina yangu naitwa Lameck Tusekerege, niko Mwenge hapa.
Lameck.
Lameck, niko Mwenge zaidi ya miaka 10. Na ndugu mwandishi, na siku kama 4 niliingia kwenye mtandao. Hivyo kwenye mtandao nikakuta kuna waandishi wanamhoji mamake mkali wao. Wanadai mama yule anakula ugali sio na sukari, na mkali wao wanadai kwamba ana maisha mazuri. Kusema kweli mwandishi, nilisikia vibaya kwa sababu mkali wao simfahamu miaka mingi. Mimi nakumfahamu mkali wao, nimemfahamu na miaka kama miwili. Lakini maisha anayoishi mkali wao sio yale ambayo wanajua watu. Gari ambayo anatembelea alikuwa kuna wakati anapakigi hapo mbele, kuna wakati anaogopa hata watu wasimuone kwa sababu gari yenyewe yani ile rangi kapaka ni kama rangi ya nyumba. Unaona?
Na kile kigari kidogo.
Kile kidogo. Sasa hivi kitu kilichomponza ni kupewa ile gari Lakini ndugu yangu, uwaga mimi nachoamini, mimi namwamini Mungu sana.
BM.
Uwaga malipo ni hapa hapa. Wale walichomtendea, walichokifanya yule jamaa, mimi ninachoamini, kama utageuka mwaka huu, hawatatafuta namna jinsi ya kumtafuta mama na yule mtoto wao, wamsafishe moyoni, kwa sababu ule mimi ninavyojua mkali wao hawezi kufunguka vitu vingi, lakini maisha anayoishi yule ni ya kawaida.
Lakini inasemekana mama kaongea haya mambo na mama hawezi kudanganya. Yeye ni mama, ameongea yale mambo ambayo anapitia.
Nisikilize, Nisikilize mwandishi.
anakula ugali na sukari.
Ukiifuatilia vizuri, unajua kuna muda mama kama alikuwa hataki, ukiangalia walikuwa wanamlazimisha mpaka wanamuomba, wanamlazimisha mpaka anawapeleka ndani. Sasa hebu angalia tu kwa hali ya kawaida, kama walikuwa wanamlazimisha mpaka wamempa pesa pale pale, huoni kama alipangwa? Kwa sababu walimpa pale pale pesa. Mama ndo akaingia Akaingia ndani akaanza kuwaonyesha.
Akaingia ndani.
Lakini turudi kwenye misingi ya Kitanzania. Mama mwenye ambaye anamjua ni mtoto wake. Mtoto wake hata kama hana kitu, itakiwa awe na subira. Na mkali wao usifikiri hana akili, ana akili. Kwa sababu tu anajisearch sasa hivi. Naamini mimi baadaye angemfanyia kitu kizuri. Unaona sasa kama saizi, hebu tuongee ndugu mwandishi, hata kama mkali wao anapata sasa hivi, anaweza kafanya kitu kwa mamake. Ataogopa, atahisi ngoja kwanza labda pengine mambo yatulie. Lakini na mkali, kitu ambacho mimi kilichoniuma, kuna siku alikuja hapa mkali wao akasema, bwana da sina kitu, naomba niuzie simu nimpeleke bi mkubwa ana simu. Nimemuuzia mimi mwenyewe.
Mkali wenu.
Mkali wao nimemuuzia, amepeleka simu kwa mamake. Simu anayotumia mamake mimi ndo nimeiuza. Kama wanakataa nichukue sasa hivi tuende kwa mamake, simu anayotumia ni mimi nimemuuzia hapa. Hata mama hivyo hajaona. Mtoto wake itakiwa angalie anapata bei gani. Mkali wako sio kwamba mkali wako kwamba anapata pesa nyingi, hapana. Kama kuanza kutoka sasa hivi kupata sasa hivi ndo angalau. Na kitu kilichomponza ni hiyo gari aliyopewa Na nabii mkuu.
na nabii mkuu.
Na yule mzee yule akisha, yani kitendo cha kwenda kwa nabii ukishikwa tu kidogo, yani lazima tu watu wanapagawa. Yule mzee kweli kitu tuache masiara na nguvu. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza ni washukuru. Na mimi nikiri wazi, Wasafi waliomuoji wanaonekana waliumia. Yule dada aliumia kwa sababu akasema pole, na niliona maongezi yao mpaka baada kama siku mbili tatu nikaingia kwenye mtandao nikakuta ule baada kati ya mmoja ule walikuwa wanasema mama wao anakula sijui ugali na sukari, anasema kwa nini ule dada alimuoji na kipindi chake kinahusikana usiku, kwa sababu ule dada alikuwa ni mkweli, alisimamia ukweli Diva.
Diva.
Alisimamia ukweli akasema sisi tunajua. Na mkali wao alikiri akasema mimi najua ni watu wametoka kwenye familia yangu ndio wamewapigia simu, lakini Mungu atafanya nini? Atanilipa. Bro, tenda mazuri hapa duniani utalipwa mazuri, tenda mabaya utalipwa hapa hapa mbinguni. Tu waga ni hesabu. Walishindweje kama kweli walikuwa na nia nzuri kumhoji mama kabla hawajarusha, wamwite mkali wao athibitishe.
athibitishe,
Walimhoji, hawajatenda haki. Bro, sisi tuna wazazi wetu tu wako vijijini huko, sio kwamba tuliofanikiwa tuliwafanyia maendeleo hapo hapo, hapana. Sikiliza, mimi nimejenga na miaka 10 hapa, mangu ni alikuwa hajafanywa chochote. Saa hizi ndo kidogo kuna tumevinadi nimeweka, lakini baada ya miaka mingapi? 10 bro.
Ndio sasa hivi ukienda hata nyumbani nitasema hata mama hutanilaumu, nimefanya hapa si unaokota hata kidogo. Lakini baada ya miaka 10 mkali wao kama sasa hivi alivyotoka sasa hivi. Yaani sana sana kilo ana miaka 3 ndo angalau akaanza kushikashika tuera. Wanakaa chini pale, wananunuliwa chakula na wanapiga magoti pale mkali wao baba nani huyu msanii yule Amwarapa. Muulize hata ndugu yangu naye huyu hapa Baraka huyu aseme anakujaga hapa anatupiga kila siku, anachukua kitu nakuta hata hela kulipa hana. Tunamwambia nenda. Anakuja asubuhi nakuta hata nywele kuna muda hajachana. Vumbi. Huyu mkali wao akataa hata kama kija hapa. Nisikilize bro, hawajatenda haki. Na mimi kwa sababu namwamini Mungu. Mwaka ukigeuka, hawatafanya namna jinsi ya kuwapatanisha, kumuita mkali wao na mamake kama walimpanga, waombane misamaha, wamsafishe.
Unafanya jambo.
Watapata shida. Watapata shida. Mimi niko hapa. Hapana, lazima tuwe wazi.
Wazee wa ICU mambo hadharani.
Na kwa sababu yule dada wa Wasafi kasema ukweli, eti wanataka kummind. Kwa nini kipindi chake cha usiku? Yule dada ina maana ni mkweli. Aliamua kusema kwa sababu aliumia.
Kwa hiyo wale wa ICU wameshindwa kusawazisha, yule diva ndo ameamua kuweka mambo sasa wazi.
Wameshindwa. Diva ndo kaamua kuweka vizuri.
Mkali aweze kufafanua vizuri.
Na alifafanua. Na ukitaka uone kama yule mkali ni mjanja sana, achana vichekesho vyako, yule ana akili nyingi sana. Unaona alivyokuwa anafanya, anacheka tu, anajua.
Anajua kabisa ule ni uongo.
Anajua ni uongo wamemchezesha. Lakini kama wamemchezesha zile sumu alizommezesha mama yake kwamba kwa ule mkali wao, hata kama kuna kitu sasa hivi anapata pesa, papo yule msanii atuombee kwamba muda wote hatapata pesa, atapata pesa. Lakini ataogopa sasa hivi. Kwa mimi nadhani ilikuwa ni jambo zuri sasa hizi angeitwa kwamba bwana, hebu sawazisheni mama, hebu kama uliteleza sehemu na wewe mtoto sameani, wakumbatiane. Mwako unavyo nani waanze mambo mengine.
Mkali wenu anasema kwamba alijaribu kumuuliza mama kwa nini uliamua kuzungumza yale mambo mbele ya wale watu wa ICU. Mama anasema kwamba alifosiwa kuzungumza yale mambo.
Ni kweli mimi bahati mimi nakaa Mtegeta. Siku nimepanda kwenye gari inaingia tu chap, nikaanza kuifuatilia. Ukiangalia mama alikuwa hataki kuingia ndani. Iangalie tu. Wakamrushia pesa pale juu, wakamrushia wote. Mmoja alirushia 30,000, si mmoja 20, wote. Jifikiria hapo ndugu yangu.
Uliona ule mtonyo?
Niliona anavyorushwa pesa bwana, ni shetani, lazima tukiri. Alivyorushwa unaona mama kapagawa, akaenda kuwaonyesha mpaka ndani anapolala na mume wake, mpaka kwenye vyumba. Sasa hebu jifikirie, siongei vibaya. Mimi nikwambie, mamangu mzazi aliyenizaa mimi hawezi kufanya vile. Na ninakuhakikishia, nitakupa siri moja tu. Mimi ndugu yangu, mimi ni juzi nimesafiri, nimeenda Mbeya, ni mtu wa Mbeya. Nimeenda huko kwenye misiba huko, nikatoa nikajikuta sina kitu mfukoni. Nikaenda kanisani pale kulikuwa kuna sherehe, nikaa nimeahidi hela kidogo, nikaa sina. Nilivyorudi nyumbani, nilivyomsimulia tu mamangu, akasema usijali. Akazama chumbani, sio kwamba ana pesa, akasema kalipe mwanangu. Mamangu mzazi, mimi ndo niko mjini, si unanielewa? Alivyotoa pesa ile, nilivyorudi huku wiki ya kwanza watoto wanaenda shule, sijapata kale kahela. Nampigia simu mama, samani, ambia usijali, usijali mwanangu. Mama mwenye hekima anasema mwanangu usijali, utanitumia. Wiki ya pili sijatuma. Na dinga ni mamangu. Ni kweli wiki kama tatu nilipopata nikamtumia na hela nyingine, nikamuongeza, mama nimekutumia kwa siku alikuwa ka 70, alinipa 50,000, sio 40,000, nikamtumia. Akasema usijali, kama hata ungekuwa huna haitaki kuwa na haraka. Mama mwenye akili. Nikitaka nikwambie ndugu yangu, Mungu anampenda kila mtu wote, uwe mbaya uwe mzuri, lakini kwenye ule mbaya anataka ujirekebishe. Hata ulikuwa mbaya unataka ujirekebishe, ukishindwa baadaye anaona. Lakini walichokifanya wale, niamini mimi ndugu yangu, hawajafanya fair,
Lakini nimeona kwenye mitandao kuna baadhi ya watu wamejaribu kuwapongeza wale, wamewapongeza wale ICU kwamba wamefanya jambo jema sana kufichua maovu.
Hawakujua.
Kwamba tulikuwa hatufahamu hali ya mama mzazi wa mkali wenu kwamba anaishije na anakula nini.
Ndugu mwandishi, nilivyoiona mimi kwa mtu anayojua, nilijaribu kusoma hata comment zile pale chini watu walivyokuwa wanawaka. Mkali watu tulikuwa tunakupenda, sasa hivi sitaki tena, zaidi ya watu usiku mpaka nikasema oh, maskini ya Mungu, hawajui hawa watu. Niliumia sana. Lakini baadaye alivyohojiwa na Diva, nikaanza kuzisoma pale chini, watu wakaanza kusema unajua sisi watu bana tunabadilika. Bro, kwenye maisha unavyotaka kufanikiwa, anaweza kaa ni ndugu yako kabisa akabadilika.
Ndugu kabisa.
Ndugu kabisa. Sisi tuko hapa, muulize huyu mwanangu, kuna watu tulikuwa tunaishi nao vizuri hapa hapa. Hatujawakosea chochote, tu ofisi tudogo tu hapa. Watu wananuna, wanatusema vibaya. Yaani asili ya Mtanzania ndio tuko Kitu kidogo.
Kitu kidogo tu.
Kwa hiyo ile issue kubwa, nataka hebu tuongee tu kweli. Kwa nini haikutokea kabla hajapewa gari? Na nataka niambie kwa nini haikutokea? Alivyokuwa na kagari kake kale kama kamepakwa rangi ya nyumba, maana na kagari mimi nasema kale amepaka rangi ya nyumba. Alikuwa anabaki pale au mashahidi muulize, angekuwa wa vyombo ungemuuliza, muulize mwanangu. Akishuka pale ananyata anajifidia. Maana kagari woge kamepakwa rangi kama nguo. Kuna gari rangi ya hiyo.
Uongo hana kigari hicho, ni kigari kile.
Labda ikitokea nafasi ukakutana sasa na wale watu wa ICU wale wa Mbeya wale,
Nisikilize, mimi nitawaambia ukweli. Naambia mtavuna mlichopanda. Ninaamini mimi siwezi kuogopa sio kwa sababu namjua. Kama ni kweli ni watu wazuri, kama ni kweli ni watu wazuri. Walivyoona ndo mama, kwa nini wasimuite kwanza mapema kwamba mkali tumeona hili na hili, shida iko wapi? Aseme walichomchukulia walivyopewa gari wakaisa pengine na mahera hana.
Bwana Brother Lameck, tunashukuru sana sisi kama PTV Tanzania.
Nashukuru ndugu mwandishi, Mungu awabariki na jitahidini mkisimamia ukweli na watu watawapenda. Msiposimamia ukweli watu wenyewe watawachukia, kwa sababu Mungu, unajua Mungu uko hivi, uwaga anachelewa kwenye kweli, utaona anachelewa lakini anajibu. Hata Mungu kama mkali wao mimi namjua ndio yuko vile anaishi vile, watajibiwa wale Asante mkuu, asante sana.
pamoja sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?